Kwa hiyo
Hii ni mada.
Fanya interview serious.
Sikiliza.
fanya interview.
Kwa mfano wewe, si ndivyo? Umekuwa ukiishi na watoto wenye ulemavu kwa muda mrefu, sawa? Unadhani ni kitu gani kipya katika maisha yako ambacho umejifunza kabla hujaanza kuishi na watoto wenye ulemavu na baada, sawa, ya kuishi nao umejifunza kitu gani?
Oh, vitu nilivyojifunza ni vingi sana, lakini kati ya hivyo kimojawapo ni kwamba kabla sijaishi na watoto hawa wenye mahitaji maalum, kuna baadhi ya changamoto zinazowakabili ambazo sikupata kuzijua huko nyuma. Lakini punde tu baada ya kuanza kuishi nao hawa watoto, nimegundua kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo zinawakabili, na kwa namna moja ama nyingine wanahitaji msaada, wanahitaji msaada. Na wa kuwasaidia ni nani sasa? Ni mimi na wewe. Lakini pia nimejifunza kwamba mimi nina wajibu wa kuwa barua, yani kuwa kama spika wa kuwasemea hawa watoto wenye mahitaji maalum huko, ili jamii ielewe kwanza kwamba kuna changamoto nyingi zinawakabili hawa watoto, lakini pia jamii nzima inapaswa kuwasaidia, kwamba jukumu la kuwasaidia hawa watoto sio tu la wazazi wao au tu la mwalimu wao, bali jamii nzima inawajibika kuwasaidia hawa watoto. Kwa hiyo baadhi ya vitu ambavyo nimejifunza kwa kifupi ni hivyo.
Labda sasa nipate kukuuliza, umejaribu kuelezea changamoto, si ndio? Kuna changamoto za kijamii, kuna changamoto ambazo nakabili watoto wa kifamilia na kuna changamoto.